Tuko katika mwaka wa mavuno, na somo la titre letu la tarehe ya kwanza tukasema ni wakati wa kuvuna, ni mwaka wa mavuno. Na mwaka wa mavuno tukasema kila mtu atavuna alichopanda, na kama rohoni umepanda nini utavuna hicho hicho hicho. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sasa mimi nitakwenda haraka kabla kama ngisi Roho atakayoniongoza. Nisomee ile Wakorinto wa kwanza. Umesema shofaji zile za kule zingilikuya. Zebo ndio, asante. Wakorinto wa kwanza chapitre 1 verset 20, au kama unaweza kuanza 19, 20, 23, 24, 25.
Biblia inasema,
Najua tuko Waswahili, baadaye kukikuya wa Francais ndio tutakuwa tutageuza, tutakwenda haraka haraka. Amen.
kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mlete hoja? Yu wapi mlete hoja ya zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Tele.
Ndio.
Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno lililohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima.
Tuseme Wayahudi wanataka ishara
Wayahudi wanataka ishara
na Wayunani wanataka nini?
wanataka hekima, wanatafuta hekima.
Amen. Wana ndio. Shuka.
Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi.
Tuseme kwa Wayahudi ni nini?
Ni kikwazo,
Na kwa Wayunani ni nini?
ni upuuzi.
Pigie Bwana Yesu makofi makubwa. Shuka, shuka.
Bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Soma vizuri hapo.
Bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Amen. Umefika kungapi?
Hiyo ni verse yake, nimemaliza.
Okay. Tutashuka baadaye. Amen. Somo hili ni wale ambao wanaomcha Mungu. Amen. Wale ambao wanaomcha Mungu, ambao wanaosubiri majibu mazuri au Mungu kuwaletea mavuno mazuri. Amen. Kwa sababu Wayahudi walikuwa wanataka maishara. Kwa nini? Ni watu ambao walikuwa wanajua, wanasoma sana vitabu vya manabii waliopita. Musa alitembea, na sisi tunamjua Musa kwa sababu ya maishara. Amen. Tunamjua Eliya sababu ya maishara. Yaani watazunguka vitu vingine, wanakutemwanye, wanakuambia makuu ile maishara iliyopita kwa manabii waliopita. Sasa wale wengine wenyewe walikuwa wanajikita sana au wanasimama sana kwenye masheria au malwa, hekima. Kwa sababu hekima inaendana na, unaona kisi mtu anavyopanga maneno. Amen. Unaona sema, huyu mtu anajua, wana hekima wale. Sasa sisi Kristo amekuja kwetu ni neema. Hahitaji maishara sana na hahitaji kufundisha sana, inahitaji kumkubali kama alivyo. Amen.
Amen.
Akikutendea umkubali kama alivyo. Akikosa kukutendea umkubali kama alivyo.
Akikufundisha umkubali kama alivyo. Ina maana nguvu yetu sisi katika Kristo ni kazi aliyoifanya msalabani. Amen, eh?
Amen.
Aliyofanya msalabani, yaani msalabani alifanya yote. Wale ambao wakutafuta miujiza alivyofanya msalabani hawakuona miujiza.
Those who are seeking for the miracles, they did not see those miracles.
Amen, eh?
Amen.
Wale Wayahudi walio kazi yao, wale wa nani? Wayunani waliotaka miujiza pale msalabani Yesu hakufanya miujiza.
Those who were seeking for the miracles at the cross, Jesus didn't make those miracles at the cross.
Na wale ambao waliotaka sasa aseme maneno ya hekima pale msalabani, hekima wanavyojua, sawa, hawakupata yale maneno pale msalabani.
And those who needed him to speak the wisdom, he did not release the wisdom at the cross.
Pale msalabani kulikuwa hekima ya Mungu ni kama vile upumbavu kwa wanadamu.
At the cross, the wisdom of God was compared to like foolishness to before human being.
Amen, amen.
Amen.
Tutaenda vizuri sana.
We'll be going bit by bit.
Kumpenda Yesu
To love Jesus,
ni ile mambo yote
it's all about everything.
umpende,
You have to include everything in your love.
au kumpenda Mungu bila miujiza, bila kila kitu, umpende tu.
Or to love God without miracles, without anything. You still have to love him.
Na hiyo ndiyo neema.
And that is the grace we are preaching.
Mpigie Bwana Yesu makofi makubwa.
Can you clap your hands for Jesus?
Wakati anasema kama upumbavu wa Mungu
And when he's speaking about the foolishness of God,
ni kama vile yani hekima ya wanadamu ndo, yani upumbavu wa Mungu ndo kunaanzia hekima ya wanadamu.
so the beginning, the foolishness of God, that is the beginning of the wisdom of man.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu
Because
hekima ya kimungu kwa wanadamu haiwezi kaeleweka.
the wisdom of God before human being can never be understood.
Wakati unatarajia muujiza, yeye anakuja na mafundisho.
When you are expecting a miracle, is coming with the preachings or the teachings.
Wakati unasubiria mafundisho, yeye anakuambia tubu kwanza.
When you are expecting teachings, he's telling you to repent first.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nisomee Matendo ya Mitume 25.
Can you read for me the book of Acts chapter 25?
Somee pale wanawali 10. Yesu alitoa mfano huo.
The one who have Swahili Bible can go through that. Act 25, verse combien?
Ndio. 25. Pale unaanza 25 pale.
Verse 1.
Oui.
Now when the Festus was come into the province after the 3 days, can we go together with the Swahili? Pata Kiswahili tuende kwa pamoja kwa sababu ya kuokoa muda. Verse 1.
Hata Festo alipokwisha kuingia katika uliwali, baada ya siku 3 akapanda kwenda Yerusalemu.
Matendo ya Mitume ni Mathayo. Na Mathayo.
Matthew, sorry.
Mathayo 25.
Matthew 25.
Samahani mama.
Sorry.
Matendo na Mathayo vinafanana.
Matthew and Mark and Act.
Ni kama John na Jacques. Na Jean. Twende haraka.
Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10
Then the kingdom of heaven be likened unto the virgins,
Prêtre, Matthieu 25, prêtre. Ok. Tu es là?
Oui, déjà.
Ok.
waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
which took their lamps and went forth to meet the bridegroom.
Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye busara.
And five of them were wise, and five were foolish.
Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao.
They that were foolish took their lamps and took no oil with them.
Bali wao wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao.
But the wise took oil in their vessels with their lamps.
Hata bwana harusi alipokawia,
While the bridegroom tarried, they all slumbered and slept.
wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, Haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki.
At midnight, there was a cry made, Behold, the bridegroom cometh. Go ye out to meet him.
Mara wakaondoka wanawali wale wote,
Then all those virgins arose and trimmed their lamps.
wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zimezimika.
And the foolish said unto the wise, Give us of your oil, for our lamps are gone out.
Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi.
But the wise answered, saying, Not so, lest there be not enough for us and you.
Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie.
But go ye rather to them that sell and buy for yourselves.
Shuka tu.
Nao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja.
And while they went to buy, the bridegroom came.
Nao waliokuwa tayari wakaingia
And they that were ready went in with him
pamoja naye harusini, mlango ukafungwa.
to the marriage, and the door was shut.
Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema,
Afterward came also other virgins, saying, Lord, Lord, open to us.
Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi.
But he answered and said, Verily I say unto you, I know you not.
Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
Watch therefore, for ye know neither the day nor the hour.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Najua hii sehemu presque kila Mkristo anaijua.
I think every Christian knows about this verse.
Si ndio vile mama pastor?
I think everyone knows this verse or this scripture.
Sasa mimi nataka kufundisha hekima ya Mungu.
But I want to teach about the wisdom of God.
Yesu kwa nini alitoa huu mfano?
Why did Jesus taught or did he give this kind of example?
Kwa sababu hekima ya kibinadamu hapa,
Because the wisdom of men here,
mtu amesha kungojea,
somebody has waited for you, has been waiting for you, till when his lamps has gone out and the husband is coming in, and you are checking there is no more oil.
anakungojea mpaka mafuta inaisha, bwana yangu anakuja. Sasa anaangalia mafuta inaisha, mpaka pastor wa mwingine yuko pale anamkonseye, basi wewe ununue kitabu kingine cha Biblia.
So till another pastor is giving you an advice, can you go and buy another kind of Bible?
Hiyo Biblia uliyokuwa nayo tena haina, isha katika katika.
The Bible that you had is no longer in good shape.
Hatuwezi tukapartage Biblia yangu na Biblia yako.
We can't share your Bible and mine.
Tunamngojea sisi Bwana.
We are waiting for the Lord.
Si ni conseil ya mzuri.
This is a good kind of advice.
Amen, amen.
Amen.
Ninafundisha juu ya hekima ya kimbingu, sio kama ya kibinadamu.
I'm teaching about the heavenly wisdom, not about the wisdom of men.
Unaenda kununua Biblia.
Now you are going to buy another Bible.
Wewe kuja kufika mlangoni,
On your way coming at the door, Prophet Msema is already inside.
profeta msemaisha kwa ndani. Anakuambia nishafunga mlango.
He's telling you that the door is shut.
Hapana, nilikuwa na waia kwenda kuchukua
You are trying to explain, no, I rushed to go and look for oil.
mabili ya mikrofoni ilikuwa inaisha mikrofoni yangu.
Oh, I went to buy the battery of my microphone because the battery were out.
Hapa anakuambia ondoka, sikujui.
And he's telling you, go away, I don't know you.
Utasema je?
What will you say?
Amenionea. Amen, eh?
He did not just consider me.
Amen, amen.
Amen.
Ndio walivyokuwa.
That's how they were.
Yesu alitolea mfano akasema mtu amejiandaa,
Jesus gave an example. Somebody prepared himself.
amefunga vifungo, amesema sitaolewa na mwanaume mwingine,
He fasted. He said, I can never get married to somebody else.
anangojea mpaka siku ya mariage,
He's waiting till the day of marriage.
anafika ile siku sema, robe hii robe imeshachafuka, basi tununue hata robe zingine hapo basi.
And when the day comes in, he's saying, no, this, I have to look for another dress because this one is already dirty. Let us go and look for another dress.
Hapo yeye kwenda kununua tu na franga yake,
On your way out, you're going to buy another dress with your own money.
mlango unafungwa.
The door is shut.
Anawaya aseme, wewe sikujui.
He's rushing and he's being told, I don't know you.
Haiko injustice hiyo.
Is that not injustice?
Amen, amen.
Amen.
Ni injustice. Mtu kibinadamu ni injustice.
That is injustice. In human form or in the human way, that is injustice.
Nimepoteza muda wangu.
I just spend my time for nothing.
Siku zote nafikaga hapa
I come to church always.
dakika moja tu.
Just 1 minute.
Tena naenda kununua kitu ambacho kinakuja wewe nione niko bien.
And I'm going to buy something that is going to enable you to see me properly.
Alafu unaniambia pia unijui.
And now you're telling me you don't know me.
Amen.
Sikuwa naenda kufanya umalaya kule.
I didn't go for prostitution outside.
Nilikuwa naenda kununua mafuta yangu inaisha,
I went to buy my oil. My oil was no more.
ili sasa utakavyoingia unione. Kwa sababu mafuta nilikuwa naweka weka ni kwa ajili yako tu.
So that when you come in, I was keeping this oil because of you always.
Lakini sasa imeisha, ngoja niwahi basi.
But it is, I'm out of oil as I'm rushing so that you can see me properly.
Acha nione vizuri vizuri. Alafu unakuta sema no no no, sikujui.
Then he's telling you, I don't know you. Hey.
Tuseme hekima ya kimbingu
Say heavenly wisdom
iko ni neema na iko complicated.
is grace, and it's complicated.
Na ndio maana kule mwanzo tulianza
That's why in the beginning we said,
anasema yenyewe hekima ya kimbingu kwa pale kwenye kunaanzia upumbavu wa Mungu ndio hekima ya nani? Ya kibinadamu.
so where the foolishness of God starts is where our wisdom starts.
Na system ya kibinadamu haiwezi kaelewa system ya Mungu.
The human system can never understand the system of God.
Amen.
Amen.
System ya kibinadamu inaweza kuona mama hizo hujui kuko neshi.
The wisdom of men can say, Mama, you don't know if there is snow outside.
Haujui kama unatembea unaweza ukatereza, iko inaweza leta accident.
Don't you know if you are moving in this snow, you can have an accident?
Lakini kwa Mungu viko complicated.
But before God is very complicated.
Amen, amen. Wanawali Yesu ameleta ule mfano wa wanawali 10 watu kwa sababu wajue seme neema ya kukubali mpaka siku unaingia mbinguni ni neema kubwa.
Jesus brought this kind of example, trying to tell them that the grace for you or that will take you to heaven is a great kind of grace.
Basi kila mtu anaweza kuwa na raison
Because each one can have a reason to bring,
ya kukosa kuingia mfalme wa mbinguni.
to miss the heavenly kingdom.
Ulinipa watoto. Mungu wewe ndio ulinipa watoto.
God, you are the one who gave me children.
Nivalishe.
I should feed them.
Sasa watoto wale walikuwa wanalia,
And those children were crying.
walikuwa natakiwa mimi niwe natumika na unanipatia mimi tena nikuwe pastor.
I was supposed to work. And now you are still replacing me to be a pastor.
Na hukunipatia franga.
And you did not even give money to me.
Na baadaye unaniambia mie sikuingia mfalme parce sikutimiza vyenyewe ulinipatia.
And now you are telling me that I did not come to heaven or I did not inherit the kingdom because I did not attend to what you have given to me.
Tuseme ni neema.
Let us say it's grace.
Hekima ya kimbingu,
The wisdom or the heavenly wisdom.
na ukipata baraka za kimungu,
And if you get the blessings from God,
ukivuna na Mungu, wewe na neema ya ajabu.
once you reap with God, you have a great grace.
Kwa sababu reason zote zinakuanga pale za wewe kushindwa.
Because there are always good reasons for you to fail.
Amen.
Amen.
Amen. Na ndio maana Yesu alitoa mfano mwingine
That's why Jesus gave one example in this kingdom of heaven.
kwa ufalme wa mbinguni. Nisomee Mathayo 19:14.
Can you read for me Matthew 19:14? Matthew 19:14.
Biblia inasema, lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao.
But Jesus said, suffer little children and forbid them not to come unto me, for of such is the kingdom of heaven.
Walio mfano wa watu kama hao.
For of such of them the kingdom.
Yaani walio mfano wa wao watoto.
So the example of people are likened to them.
Yaani walio mfano wa jinsi maisha ya mtoto yalivyo.
Those ones who have the example, the likeness of the children,
Ufalme wa mbinguni ni
the heavenly kingdom belongs to them.
yaani walio kama mfano wao watoto hao. Mtoto hajui unampeleka wapi.
Those who are like those children. A child doesn't know where you are taking him.
Mimi nitaleta leo, nitaleta mfano wa mtoto wangu Rashid.
I'll just give you the example of my son Rashidi.
Akileta fujo nampiga.
Whenever he brings noise, I beat him.
Mimi na mimi nimempiga tena tena analia tena anakuja tena ananilia mimi.
When I'm beating him up, I'm the one who has beaten him up, but he still come back, run to me.
Mimi naweza labda atalilia basi ataenda hata kwa mama yake.
I thought maybe he will run to go to his mother, but I'm the one who has beaten him up, but he's still coming back to me, he's running back to me.
Ama kwa mtu mwingine. Mimi ndio nampiga tena anakuja tena analia tena ananilia mimi.
Though I'm the one who has beaten him up.
Ndio Yesu alitaka kusema.
That is what Jesus tried to say.
Yesu, Mungu akukoseshe
He is the one who makes you to fail.
kenye unachotaka akupe,
What you want, whether he gives you, whether he doesn't give you,
unatakiwa tu yeye ni baba.
Yeye ni baba.
You are just supposed to know that he is my father.
Amen, amen.
Amen.
Na hiyo ndio hekima ya kimbingu, na hiyo ndio neema.
And that is heavenly wisdom, and that is the grace.
Kujua huyu ni baba.
To know this is the Father.
Yeye ni Mungu wangu.
He is my Father. He is my God.
Ndio maana anaanza kusema kule, Paulo anasema kule wamoja wanaangalia nini?
That's why Paul started to say,
Miujiza.
some are looking for the miracles.
Wengine wanaangalia nini? Mafundisho. Lakini katika sisi tunaangalia kazi ya msalaba.
Others are waiting for the teachings of wisdom. But for us, we are looking up the work of the cross, or the work of that grace, the work of obedience.
Yaani kazi ya neema ile, kazi ya ule utii. Baba, nitaenda kukufa, wewe ni baba. Nisikufe, wewe ni baba.
If I will die, you are my father. If I won't die, you are still my father.
Amen, amen.
Amen.
Na tukitembea na hilo,
And if you walk in such a way,
ufalme wa mbinguni ni wetu,
the heavenly kingdom is ours,
na 100% ya hapa Mungu anatupa.
and the 100% of earth we are going to inherit all God is going to give it.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi.
Can you clap hands for Jesus?
Unanisikia?
Do you hear me?
Ukitembea na hiyo nafsi yako, roho yako
Once you walk with that, your soul or your spirit, once you walk with that, you'll be amazed how God will be surprising you.
ikitembea na hiyo, wewe mwenyewe utaona jinsi Mungu anachokutendea. Amen. Na hiyo ndio imani.
And that is wisdom. Oh, that is faith.
Ukisema baba ni baba, Mungu wangu ni Mungu wangu,
If you say, my father is just my father, my God, he will still be my God.
kama ulishakuwa na hiyo rohoni, hiyo imani,
If you have that kind of faith in your heart,
unaweza ukasema mimi sina permit
you can say, I don't have my driver's license,
kwa mfano, lakini nitapata gari.
but I'll have my vehicle.
Na unapata gari kwa sababu unajua yeye ni baba, akinipa sawa na ikosa kunipa sawa.
And you get the vehicle. Because you know he's the father. If he gives me, I'm fine.
Ukienda na hiyo kila kitu anakupa.
If he doesn't give it to me, I'm fine.
Hiyo ni siri, kila kitu anakupa.
That is the secret. Everything is given.
Lakini ukikuwa unategemeza yeye anakupa, ananipa tu, hatakupa.
But if you just go with the faith of receiving, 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 you will not give you next time.
Ina maana roho yako haisemi kama hekima yake ndio upumbavu wetu.
And your spirit is not saying his wisdom is our foolishness.
Amen. Ukiacha sema yeye ni baba, watoto wakue kule wasikue kule, yeye ni baba.
If you say he is the father, whether children are there or children are not there, he is the father.
Wewe utaona masurprise, wewe mwenyewe unaona, yeye mwenyewe anaanza ona huyu amenijua, huyu amenijua.
Yourself, you'll be surprised now. And you will say himself that this one has now known me properly.
Amen. Umenisikia diakre?
Do you hear me, Deacon?
Hekima ya kimbingu.
Heavenly wisdom.
Na ndio maana wanawali 10, Yesu alitoa mfano wa wanawali 10.
That's what Jesus gave the example of 10 virgins.
Watano wote
5.
wangelisema hivi,
If they would have said,
mafuta inaisha,
there's no more oil.
tukose mafuta, tusikose mafuta, tukolala hawa mpaka tumungojele.
Whether we have oil, whether we have no oil, we are going to sleep here till when we wait for him.
Na angelikuja aseme na wajua wote walio wangu, tupigie makofi wa mama.
If he would have come, I know all who are mine. Can you clap your hands for Jesus?
Lakini sasa hivi vimekauka, ina maana waliona importance ya akiwaona sura kama wameweka mataa ndio atawaona ndio wangu.
Which means they saw the importance. When they thought when they will lighten up their lamps is when he's going to see their faces. No, no, it wasn't so.
Ni wewe unasema tu mimi ni wa Yesu,
It's up to you to say that I'm of Jesus.
nikuwe chini mimi ni wake, nikuwe juu mimi ni wake.
Whether I'm down, I'm still his. Whether I'm upward, I'm still his.
Inatosha.
That is enough.
Amen.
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 Kwa sababu ukisema anikute niko juu,
Because if you say, you find me on top.
hiyo ukikaa hiyo faso hata kuja.
If you stay in that way, he will never come.
Amen.
Amen.
Usema hivi niko juu, niko juu mpaka nikuwe juu,
If you say, I'm on top, I'm on top,
Roho Mtakatifu hata nenaga na wewe,
the Holy Spirit will never speak to you
kwa sababu unajilinganisha na yeye.
because you are trying to compare yourself to him.
Amen. Na ukisema mimi je m'en fous, je m'en fous, kila kitu je m'en fous, hata kuja kwako kwa sababu unamdharau.
And if you say, I don't care, I don't care, he will never come to you because you are ignoring him.
Amen. Lakini ukisema na vikosa ni baba,
But if you say, I lose, I have lost, it's fine.
ni baba.
He is still my father.
Na vipata ni baba.
I'm still receiving it, he's still my father.
Yeye ni baba yangu katika kila jambo.
He is still my father in all the circumstances.
Anaanza tuma wa malaika wake, wanaanza kuopere mambo ya wewe mwenyewe unachanganyikiwa.
He will be sending his angels to operate things that will surprise yourself.
Amen. Lakini sema ni kwa sababu ya masomo yangu.
But if you say it's because of my education level, that's why I'm preaching this way.
Ndio maana nahubiri hivi. Mungu anapitia masomo yangu.
God is going through my education background.
Utaona kila siku nahubiri na watu wanatoka wako kao.
You'll be preaching and every day people are leaving from the church and they're just empty.
Ukisema basi mimi ni kufuatana mimi nakuaga chini hivi basi huyu Mungu utakuwa kao kila siku.
And if you say it's because I'm always down like this, this God is as if he doesn't know me, you'll be down.
Yaani kila siku ukikuja hapa unasema naenda kwa baba.
So every day, once you come here, you say that I'm going to my father.
Na kwa baba kunaweza kukatokea chochote.
And before my father, anything is possible and anything can happen.
Siku moja baba anaweza kanipiga,
One day my father can still beat me up.
na siku nyingine baba anaweza kaninunulia
And another day my father can buy me Lamborghini.
Lamborghini.
Amen.
Unakuja kuta anniversary yako, si mwana anniversary papa oui.
Oh, Papa, it's my birthday.
C'est vrai.
You are telling him, Papa, it's my birthday.
Unastuka.
You are surprised.
Na ingine anniversary unatumwa wewe uende uchunge ng'ombe.
And another birthday of yours, when you are supposed to celebrate, they're telling you, go and keep the sheep.
Lakini papa siku ya anniversary yangu ndio anituma mimi niende ni
And you are saying, really, Papa is sending me to an errand on the day of my birthday.
huyu akwake papa.
This is not a good father at all.
Anapendaka kila siku mkila faso roho yako ujue kama yeye ni baba yako.
He wants every day, in all the ways, your spirit or yourself, you have to know that he's still your father.
Na hiyo ndio imani.
And that is faith.
Na ndio maana alisema hivi, mkikiwa na imani kama vile punde la mchanga,
That's why he said, if you have faith likened to the mustard seed, you can even move mountain from this place to go to another place.
mtang'oa mlima wa hapa, kusema mlima toka uende pale. Kumbe hiyo imani haiko kitu ya mchezo.
Which means faith is not something that is a joke.
Amen kezea.
Amen.
Ni mfano, sawa?
That is my Papa.
Ndio sasa papa.
Amen.
Unaona jinsi anavyokuwa Yesu Mungu.
And that is how God is.
Na ndio maana aliwafundisha wanafunzi wake hicho tu.
That's why that is the only thing he taught his disciples.
Masomo yote ya Yesu ni hicho tu.
All the teachings of Jesus was like that.
Mtu anamwambia
Somebody is telling him,
yeye ndo president, anamwambia prime minister wake.
he is the president. He is telling his prime minister.
Ni mfano eh? Yesu president.
Jesus is the president. An example.
Anamwambia prime minister wake
He's telling his prime minister,
Pierre.
Peter.
Pierre anakuya mon general.
Peter is coming, my general, salute.
Kuna kwambia mon père est décédé.
I'm telling you that my father has passed away.
Naweza enda sasa kwenda kuzika papa.
Can I go and bury my father?
Anamwambia shut up.
He's telling him, keep quiet.
Achana wenyewe kwa wenyewe, wafu wa wafu wazikane.
Leave the dead one to bury each other.
Twende kumlima kule kuabudu.
Let's go to the mountains and worship.
Amen.
Amen.
Nani hapa?
Who in our midst?
Alafu huyu anasema, anamwambia na mimi mnangojea nini hapa?
And this one is saying, he's telling you, what are you waiting for?
Huyu anasema twende wapi na kwako ndio kuna uzima wa milele?
And this one is saying, where should we go? Why life is only found to you.
Akumbuki kama aliambiwa aseme baba yako
He is forgetting that he was told your father should bury himself.
yaani ajizike yeye mwenyewe. Imani.
Faith.
Na nataka kuambia kitu hapa.
I want to tell you something here.
Na hiyo tu Mungu anaangalia.
And that is what God looks at.
Ukishangaa sema yeye ni Mungu wangu tu.
If you say he is my God only,
Tulikuja hapa sisi Canada.
we came here in Canada.
Anajua ma generation yetu pretre kule tule man 2009, 2009, 2010 kule tuko kule.
In 2009, 2010, somewhere there.
Kuwa na Biblia tu hivi.
To have just the Bible or just to dress up like this, you're going to church.
Au kuvala hivi, unavala kenji, unaenda kwa kanisa. Na si ile kanisa yetu ifo vale chemise ya blanc ndani.
And in our church where we are supposed to put the white shirt inside,
Sasa tulikulishwa neno la ile eglise kule Afrika.
we who have heard that word since in Africa, you are supposed to have a black suit like this.
Ifo unaenda unavala koti ya noir kama hii. Aina Mungu alisaidia, alikuwa anajua leo hii itakuwa example.
So God really helped me. He knew that I'm going to give this kind of example to them.
Alafu unapita hivi.
Now you are passing by.
Wanakuuliza
They're asking you,
Tu t'en vas au party?
Are you going to party?
Unaficha hii usione hii. C'est pas ça?
You are hiding your Bible so that people cannot see.
Wengine hawapendi kuona na Biblia hivi.
People don't want to see you walking with the Bible.
Si wakati.
Not this time.
Kanisa lishaanza jaa.
The churches are all over.
Tuko tunaingia kule, prêtre iko pale.
We were going there. Priest is here.
Tukifika 25, prêtre Kanabi anasema, anapiga matelefoni kuikulu.
If we are 25, Priest Kanabi is calling at the headquarters saying today it was fine.
Today it is okay.
If we are 25 people in the
25, 30 hivyo, yani wengine wanatoka Montreal. C'est pas comme ça?
30, it means others are coming from Montreal.
Yani watu na wao wanataka Mungu awatendee.
And those people still want God to do it for them.
Kama unasikia Mungu aibu,
And if you are feeling shy because of that, your God,
Mungu wako, unamsikia Mungu wako aibu, hauwezi ukatembea na Biblia.
you can't walk with the Bible.
Sasa unataka Mungu akutendee.
So what do you want God to do for you?
Wapenda miujiza.
Those people love miracles.
Umpende kwa moyo wako
You should love him with all your heart, with all of your intelligence.
na akili zako. Ukitembea kwa hiyo level,
If you walk in that kind of faith or in that level,
vile vyenyewe utarajii kupata utavipata.
things that you're not expecting to have, you're going to have.
Amen.
Amen.
Vile vyenyewe utarajii kuvipata utavipata.
What you're not expecting to have, you're going to get it.
Lakini kama hivi natarajia je pense année prochaine, hivi hii mwaka wote nilikuwa naingia mkanisa,
But if you say, I'm expecting next year, the whole year I was going to church this year, next year God is going to answer me.
yaani année prochaine Mungu atanijibia ile jibu. Hata kujibia.
He will not answer.
Lakini ukikuwa na disciple, kila siku nakuja kwa baba.
But if you forget yourself, you just, I'm just going to my father.
Nimechelewa.
Oh, I'm late.
Ndipo niende kwa baba.
Let me go to my father.
Unaona majibu yenyewe utarajii
Answers that you're not expecting, he's releasing.
anaifanya kwa sababu anaona moyo wako na anaona tamaa zako za kimwili.
Because he sees your heart. And he sees even your heart, your desires.
Wengi wanakuja kwa Bwana kwa tamaa zao za kimwili.
Many are coming to God because of their fleshly desire.
Hawakuji kumsema Mungu ni baba.
They are not coming to say, Jesus, oh God, you are my father.
Na kujua Mungu ni baba ndio imani.
And to know God is the Father, that is the faith.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Umenisikia Kezia?
Do you hear me?
Imani ni kujua yeye ni baba.
Faith is to know him that he is the Father.
Na baba leo anaweza akakupa
And your father today can give you, and he can't, whether if he wants, he still can't give you.
na asikupe. Hivi wewe suko na maamuzi yako, ukitaka leo uuzishe ile gari au upatie mtoto wako, si unapatia?
You have all the choices if you want to sell your vehicle or if you want to give your son.
Na hakuna mtoto wako mwenyewe anajua kama uko na surprise yenyewe utamfanyia hivi.
And there is no any of your child who knows that you're going to surprise him anyhow.
Na hiyo ndio imani wa sisi watoto wa Mungu kwa Mungu.
And that is the kind of faith we should have, we as the children of God, to our Father or to God.
Mungu atubariki kwa hiyo.
May God bless us in that way.
Amen.
Amen.
Tusimame.
Let us stand up. Let us stand up.